Dakta mtazamaji, moja kwa moja katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba kwa siku tatu mfululizo zaidi ya Wakenya 400 wamekuwa wakizuiliwa katika eneo la Kainuk, Turkana Kusini baada ya barabara kufungwa na kundi la wapiganaji. Akina mama, watoto wamehofia maisha yao baada ya kukosa maji na chakula, huku mamia ya magari ya abiria na ya mizigo yakishindwa kwenda mbele au kurudi nyuma. Mohamed Mahmoud anaarifu zaidi.
Wasafiri wametatizika kwa siku tatu katika kituo cha biashara cha Kainuk kufuatia malumbano kati ya jamii za Pokot na Turkana. Uvamizi umetokea siku ya Ijumaa ambapo watu watatu wameuliwa. Barabara kuu kutoka Kitale kuelekea Lodwar ndiyo pekee inayotumiwa kusafirisha bidhaa mbalimbali hadi eneo zima la Turkana. Ni katika daraja hili ambapo wapiganaji wa jamii za Pokot na Turkana wamekita kambi kusubiri yeyote atakayevuka upande usiokuwa wake. Kwa siku tatu watu hawa wamezuia barabara hiyo wakishinikiza kutaka mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta au naibu wake William Ruto.
Tuko katikati ya hawa communities mbili, jamii mbili, na bado hatuwezi toka hapa. Kuna chakula, kuna maji, wamama watoto wako hapa, kuna madawa.
Takriban magari 200 yameathirika huku abiria wakisubiri mazungumzo kufanyika. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gullet amesema kuwa huenda tatizo hilo likasababisha matatizo zaidi.
Lakini tunaona hivi sasa ni kama imeingilia siasa na matatizo yanatokana na Pokot hapa Kainuk. Si mara ya kwanza barabara kufungwa. Mwaka jana barabara vile pia ilikuwa imefungwa.
Wasafiri wengi wanahofia huenda wakavamiwa usiku utakapoingia, hasa baada ya milio ya risasi kusikika karibu na kituo hicho cha Kainuk usiku wa kuamkia leo.
Tatizo la usalama limekuwa ni kubwa, na kama serikali haitachukua hatua, wao basi watazidi kufunga hiyo barabara. Lakini ambao waathiriwa zaidi ni Wakenya wa kawaida ambao walikuwa ni wasafiri na walikuwa wanaelekea kufanya biashara zao.
Visa vya wapiganaji kutekeleza mashambulizi dhidi ya magari ya abiria katika eneo hili si geni, huku idadi ya maafa ikizidi kuongezeka. Kwa sasa serikali inaendeleza operesheni katika eneo la Kapedo baada ya maafisa 19 na raia wawili kuuawa. Eneo hilo ni kilomita chache kutoka Kainuk. Mohamed Mahmoud, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, taarifa tunazopokea hivi sasa zinaarifu kwamba barabara hiyo kwa sasa imeweza kufunguliwa.